Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi ndo ninayejua mambo ya siri yaliyojificha. Atadruna limadha ana ghadibun alayhi, hivi ndo tuseme mnajua nini kwa nini mimi nimemkasirikia? Hawajui, ndo maana wameuliza. Kwa hiyo Allah ikabidi awape malaika wake jawabu. Sababu kubwa iliyopelekea mimi nikasirike naye, pamoja na mengi mazuri aliyofanya, yote mazuri yake yamefutwa na hilo moja. Ndo nilisema mabaya hayafanani. Dhambi moja tu ya kosa fulani inaweza kufuta mazuri ya miaka 10 uliyoyafanya. Inategemea sasa mazingira na ukubwa wa dhambi yenyewe. Kwa hiyo huyo ana jambo ambalo nyinyi hamlielewi. Hili ndilo lililopelekea nimkasirikie. Innahu, hakika ya mtu huyu, ma adda laha taaman, hakumpapo huyo mama yake chakula, hivyo akimpa, wala sharaban, wala hakumpapo mama yake kinywaji, hivyo mlivyoona anampa, wala thiyaban, wala hakumpapo huyu mama yake nguo, vile mlivyomuona akampa nguo akamvisha. Ila, isipokuwa kila anapofanya hayo, wa huwa yakulu, yani anafanya hayo huku anasema, fi qalbihi, kwenye moyo wake anajisemea mwenyewe kimoyomoyo, Allahumma khudhha wa arihni minha, Allah mchukue tena huyu dingi na mimi unipumzishe naye. Tutaenda hivi mpaka lini? Nachoka tena na mie, na mambo yangu mengi ya kufanya. Haya anajisemea mwenyewe moyoni, hakumdhihirishia hata mama yake, hajapata kutamka, lakini Allah kilimkera kitendo cha huyu kufikiria mabaya kwa mama yake. Anasema kila anapotoa huduma kwa lugha inayotafsiri kwamba hizi huduma anazifanya kwa shingo upande na roho yake imekunja, kalazimika afanye na anafanya, lakini anamuomba Allah mwenyewe, Allahumma, ewe Allah, khudhha, mchukue tena. Hakumtilia sumu wala hakumchoma kisu wala hakumwacha kwenye kitanda chenye kunguni wala akiumwa hajaacha kumpa dawa, lakini anaomba kwa muamuzi mwenyewe, anamwambia Allahumma, ewe Allah, khudhha, mchukue tena, waarihni minha, na mimi nipate raha, unipumzishe kutokana na huduma hii. Kwa hiyo hili moja hili limefuta mazuri yote aliyofanya, kafa na Allah Mola wake kamkasirikia. Kwa hiyo aya hizi tulizosoma kwamba watu walioamini wakafanya vyema, basi Allah amewaandalia vitu vizuri, lakini watakao kufuru wakaharibu, Allah atawaadhibu.